Tafiti zimeonyesha kuwa hali ya maambukizi ya VVU na ukimwi kwa makundi maalum yaliyo katika hatari zaidi ya maambukizo iko juu ukilinganisha na wastani wa kitaifa wa asilimia 5.1. Na hivyo Ummy Mwalimu anayataja baadhi ya makundi ambayo yapo kwenye hatari zaidi ya kukumbwa na ugonjwa huo.
Kuhitimisha kwamba maambukizi ya VVU na ukimwi kwa makundi maalumu nchini Tanzania yapo juu. Na ili kupunguza maambukizi ya ukimwi, tunakubali kwamba tunao wajibu wa kuwa na mipango na mikakati maalumu ya kupambana na ukimwi kwa makundi haya ili tuweze kufikia malengo ya maendeleo endelevu tuliyojiwekea ya mwaka 2030.
Hata hivyo, Ummy Mwalimu ametangaza kuzifutilia mbali taasisi ambazo zimekuwa zikitoa tiba ya afya juu ya VVU na ukimwi zikidaiwa kuwa zinahamasisha mapenzi ya jinsia moja.
Kwa hiyo kwa tamko hili ninalolitoa leo tarehe 16 mwezi wa pili 2017, naagiza masuala yafuatayo. Kwanza, huduma za kupambana na VVU na ukimwi nchini Tanzania kwa makundi maalum ambayo nimeyataja.
Katika hatua nyingine pia kuhusu homa ya manjano, serikali imesema haitosita kukifungia kituo cha afya cha Mnazi Mmoja kilichopo jijini Dar es Salaam kama kitabainika maofisa wake kujihusisha na utoaji wa kadi za homa ya manjano bila utaratibu maalum. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.